Mzee ana karibu afike miaka 70. Huyu mzee anajiita sijui nani, huyu alikuwa impeached deputy president. Yeye akiongea unaweza fikiria ni mtu kabisa amekunywa pombe na ni mtu mwenye anafanya mchongano kama mtu mwenye hajawahi enda shule siku nyingine. Kazi yake ni kuita rais majina na kutusi watu na kusema mambo. I have never ana policy hata moja. Akiongea tu anasema one term, Kasongo, Kasongo, one term. Akimaliza anaongeza Murkomen hapo. Alafu sasa ati nilisikia juzi anasema huyu Murkomen. Huyo anaongea. Na unajua nilikuwa nasikia juzi ati anasema ati oh, rais amepatia hiyo kijana mdogo ati amekuwa waziri ya usalama, ati anaitwa Murkomen. Wacha niulize nyinyi, mkiniona mimi ni mdogo? Mimi ni mdogo wapi? Hebu tupime mimi mdogo pande gani? Mimi karibu nifike miaka 50 nikuwe mdogo saa ngapi? Saa hii ningetosha hata kuwa rais. Ukweli hapa sio kweli? At my age Uhuru Kenyatta was already president of Kenya. Alafu mtu tu kwa sababu ya kuongea ujinga hapa ati mimi ni mdogo. Mdogo wapi? Mdogo tumekuja hapa tumepambana na mambo ya banditry. Tunamaliza ama tujamaliza? Mnaona tunasukuma mambo ya kuondoa bunduki. Ulisikia wapi siku nyingine kwamba kwa Kenya serikali inaweza toa bunduki 2000 kwa nchi mzima? Kwa sehemu hii ya Kerio Valley. Mambo ya jukwaa za usalama tumefanya, tumenyorosha policies ya serikali na tunasikia wananchi na tuna implement. Mumesikia hili kazi tumefanya kwa dunia hii. Sasa yeye anatembea, analipa vijana, anafanya hawa kuwa goons, alafu anapinduka anakuja kutuambia ati tumeshindwa na mambo ya goons. Sisi tumepambana na majambazi, majangili ya Al-Shabaab na mambo ya banditry ikakuja kuwa goons. I want to tell you, hawa wanasiasa wenye wanatumia vijana kufanya siasa mbaya na wanakeukia serikali kusema kwamba magoons wamejaa. Wacha niwaambie, chuma chenu iko motoni na mtaona moto. Juzi tumetuma askari wameenda Kitale, wamenyorosha goons, wamelala chini straight. Alafu sasa wale wenye walikuwa wanatumia wanaanza kusema oh, hii ni vijana yetu, wanataka vijana yetu. Bado mambo, bado mambo, bado mambo. Hawa wakora ambao wanatumia vijana kwa sababu hawana sera, hawana mpango, kazi yao ni kupanga goons. Yeye mwenyewe anajifanya hapa, anakuja kujifanya, kwani yeye ndiye alipanga vijana wachome police station kwa Kikuyu? Si ni yeye ndiye alichoma, alipanga vijana wakachoma supermarket ya mtu kwa Meru? Si yeye ndiye alipanga vijana wakachoma police station kwa Ol Kalou? Si yeye ndiye alipanga vijana wakachoma ile kotini kwa Kikuyu? Si yeye ndiye alipanga vijana wakapora mali ya watu ati wanafanya maandamano? Ati juzi ametangaza ati atarudia hiyo kazi yake ya kutafuta goons kupora mali ya watu. We know you. You are the one who organized young people June last year and July to rob the people of Kenya, to terrorize citizens of Kenya, and then you are turning back to tell us that the government is unable to deal with goons. We arrested that time over 2,000 young people ambao walikuwa wameleta ukora. Ni ile tu magistrates wengine waliwawachia kwa pesa kidogo, na wale hata walilipa bail ni the same people who are crying to us ati kwa nini na kuna goons kwa Kenya. And I am saying, I dare them, come again to the streets with those goons in the name of maandamano, and you will get the beating of your life, because we must protect this country from these types of goons. Kwa hiyo ni kweli.